Hapa tunakula sasa, tunakula kwanza ndizi za juu kwanza, alafu nyama na steki na hizi zipo chini huko. Naona tumeshaanza shughuli sasa wanaume sasa, umeona?
Mlisema mnafunga goli 7, mmesha.
Unajua kwa nini nimempiga chuma mbili huyu? Kwamba nimewarejesha salamu wale waliokataa chuma mbili kule Mkwakwani Tanga. Kwamba zile chuma mbili walizozikataa Mkwakwani Tanga ndio hizo hapo.
Yamekuwa
Hivi ngoja kwanza. Kwani ile mechi ya nini na hii mechi ya nini? Hii mechi ya kimataifa, ile mechi ya kitaifa. Sasa inakuwaje mwenye mechi ya kimataifa ni mgonge chuma mbili, alafu mwenye mechi ya kitaifa Mkwakwani Tanga ete anakwenda magoli yake ya chupili chupili pale? Sasa ndio maana nimemrejeshea salamu. Zile chuma mbili alizozikataa ndio hizi hapa. Kuona mipira yake ya chupili chupili. Mwambieni mwezi wa 11 tunakwenda kumnyoa mpaka unyayo yule.
Lakini kabla ya mechi mlikuwa mnatamba sana, mnasema Zazala ni loli zinarudi.
Kwanza leo kwanza nilikuwa ugenini. Nilikuwa Jibuti ujue. Kwa hiyo nimempiga chuma mbili hapa hapa nyumbani kwake. Kwa hiyo tunapanda ndege kama wananchi, tunarejea Dar es Salaam yani Tanzania. Kwenye mechi ya marejeano nikiwa mimi mwenyeji. Sasa pale ndo nakwenda kuanza kazi. Nakuja kumnyoa mpaka unyayo. Aseme wewe mwenyewe nimzike kaburi la futi ngapi siku hiyo? Leo nimemzika kaburi la futi 3 na futi 2. Aseme wewe mwenyewe kwenye marejeano akiwa Dar es Salaam Tanzania, aseme wewe mwenyewe ni mnyoe chuma ngapi? Kwa tamka wewe mwenyewe. Wewe wanakuambia wazungu wanakuambia game is over, tumemlalua chuma mbili. Ndio maana nimekwambia tunaendelea kula ndizi, siteki zipo chini huko. Mechi za klabu bingwa zimeshaanza hivyo. Ligi mimi sijaanza ujue. Na pelezidi kupeleka salamu kwa wale wote tunakwenda kuwanyoa mpaka unyayo safari.
Sema Chris Konkoni. Konkoni nimemwona mbitu ambaye
Yaani hapa sifikiri. Unaona yale hapa ni furaha ndio nipitiliza. Yaani nimekwambia tumeshaanza kazi. Tunazidi kutafuna ndizi, nyama, steki zipo chini. Leta maneno, unasemaje?
Watu wanataka magoli mengi.
Magoli mengi. Unajua mara ya kwanza walikuwa wanasema haka, wanasema sijui kibonde. Huyu sio kibonde. Unajua mpaka timu inaingia kwenye michuano ya klabu bingwa, ina maana hiyo ni timu kubwa. Kwa hawa sio vibonde. Sasa kakutana na level hiyo ya ambaye amebeba ubingwa. Hiyo mimi sishiriki kwa ajili ya nani? Kwa nani wale wanaokwenda kwa kanuni? Mimi nimekwenda kucheza nikiwa bingwa wa nchi, na huyu nimecheza akiwa bingwa nchi ya ligi ya kwao. Kwa mimi sijakwenda kucheza kwa mechi ya kanuni na yule hajaja kucheza kwa ligi ya kanuni. Kwa tumekutana na bingwa tupu. Ndio maana nimekwambia ninampiga chuma mbili kuwarejeshea kwamba zile chuma mbili walizozikataa pale Mkwakwani Tanga ndio hizi hapa. Kwa sasa mwambieni Simbilisi kama hataki, mwambieni aombe hata mechi ya kirafiki aone atakavyompelekea moto siku hiyo. Sisi tunaga mpira wa butua butua, mipira ya penalti, mipira ya kutenga, mipira ya kimwendo, mipira maokoto. Wapo wapo vile viungo. Kwa mwambieni nimeshamdunda huyu. Siku ya Jumatano nakuja kucheza na KMC kwenye ligi. Sasa wale wanaoparamia ile siti ya dereva waambie siku ya Jumatano mwanaume mwenye ligi anarudi anaanza kazi siku ya Jumatano. Jumatano subiri hizi salamu kwa KMC. Waambieni KMC hizi salamu hizi za kwake, nakuja kumnyoa, nakuja kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya pale Kinondoni. Yule si mkusanya mapato. Sasa kama mkusanya mapato, na kuja kumuonyesha siku ya Jumatano kazi ya kwenda kufanya, kwamba wewe mkusanya mapato, kazi yako ni kwenda kukusanya mapato kule Kinondoni, ila mwenye mpira ndio maana unaona mimi nimeacha klabu bingwa, wao wameacha kwenye ligi. Sasa wale walioanza kwenye ligi, waloenda kukaa kwenye siti ya dereva, waambieni madereva tuko klabu bingwa, tukirudi ligi kuu tunakwenda kumnyoa mmoja baada ya mwingine, tunakwenda tunaongoza sisi. Waambieni kabisa wanaume kama wako kwenye mechi za kimataifa, waambieni tunaendelea kula da, tunaendelea kula burudani, bila burudani, bila upendo, bila wewe sasa tunaga bila butua bwana. Tunaona umemwona Pacome ndani huko.
Nimemuona.
Amefanyaje?
Amefanya yake.
Amepiga pira upendo, pira vikazu, pira vikaptula. Unaambia washarara yako ndani. Kwa sasa tujasajili wachezaji kwa ajili ya kwa sababu ya kuokota okota. Hapa hamna mpira wa Rose Muhando, mpira unapigwa unaonekana, sio wanakuja kuleta mipira yao ya Rose Muhando pale Mkwakwani Tanga. Waambieni ishu yao ya janja janja yao kwenye ligi hii tushawashitukia toka kwenye ngao ya jamii. Sasa tunakwenda kuwanyoa mpaka upaa. Wale nakwambia msimu huu, tulieni, tulieni. Wale alafu bora waje wakujua baadaye. Maana washaonyesha makucha Mapema wale tunakwenda kuruka nao msimu huu. Wakibebwa tunasema tuna mkanda wa mbeba mpaka walobebwa. Waambieni marefari tutakapoingia kule, wale wao ligi tutakapoanza hatutaki mipira chupili chupili. Tunataka alosajili kikosi cha bilioni 500 achezee tuone kabisa anashinda na pira lake la bilioni 500. Alosajili kikosi cha milioni 3, basi acheze hivyo hivyo kwa milioni 3. Sio unategemea marefu na beba beba tu. Pira Rose Muhando, pira Rose Muhando. Pira maokoto.
Sawa.
Nina
Sawa sawa.
Umeona? Mwambieni. Unajua nilishawahi kukaa na jamaa mmoja Mbagala ananisimulia. Anasema miaka 3 hajawahi kupata siti ya daladala.